Katika wilaya ya Ilemela na hasa maeneo ya Buswelu, maeneo ya Nyamhongolo na maeneo ya Kahama, maji ni changamoto kubwa. Tunatambua mitambo ipo ya kuzalisha, lakini haina uwezo wa kutosheleza mahitaji yote. Tunaomba sana katika hilo, tulikuwa tumeomba chanzo kingine cha maji. Takumbuka mwaka jana ulikuja kule Butimba, hata kikiisha kile bado tuna upungufu wa maji zaidi ya lita milioni 22. Kwa hiyo tunaomba kuna chanzo kingine ambacho walishapita wizara kukiangalia, kinaweza kikaanza kuwa kwa chanzo kule Kabangaja. Kwa hiyo tunaomba sana, kwa sababu hawatuelewi tunapowaeleza, wanasema haiwezekani, ziwa liko hapa, sisi hatuna maji na maji wanayapata Shinyanga, Tabora na kuendelea. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimeona niliseme hilo kwa sababu ni changamoto kubwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika maombi ni barabara ambayo imekuwa ikitajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kutoka airport kwenda Nyanguge kilomita 46. Imeingia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mara mbili, lakini utekelezaji wake bado. Usanifu alishafanya na mchakato wakapita, lakini kumekuwa kimya. Tunaomba sana barabara hiyo ikiisha, wanaokwenda Serengeti na maeneo mengine, hapa ni pafupi zaidi ukilinganisha na Kilimanjaro. Tungeomba sasa utekelezaji ufanyike. Jambo lingine, hapa tulipo kuna barabara kilomita 18.2 inatoka Nyakato Steel inakwenda mpaka pale TX. Barabara hii ilikuwa ni ahadi ya rais wa awamu ya 5, lakini inajengwa kilomita moja moja kila mwaka na ni kilomita 18 tu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tungeomba sasa ikamilike. Mpaka sasa imejengwa kilomita 5 tu ndani ya miaka 7. Kwa hiyo kwa kweli katika hili ningeomba sana tuweze kuona ni jinsi gani utaweza kusaidia. Jambo lingine, umeme. Hapa panaitwa manispaa ya Ilemela, lakini kuna maeneo ambayo yako pembezoni yanafanana na vijiji. Walikuwa na ile ahadi ya umeme wa shilingi 27, lakini mpaka leo bado kuna vijiji vingi, kuna mitaa mingi ambayo haijapata umeme. Tungeomba sana katika hilo ukamilishaji uweze kukamilika ili watu wapate umeme.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, maji hayana mbadala. Maji si kama wali, ukikosa wali unaweza ukala ugali, ukikosa ugali unaweza ukala ndizi, lakini kwa mtu ambaye hana maji hamna mbadala wake. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Hapa Ilemela, nikiwa kama waziri wa maji nikiri kabisa kuna changamoto ya maji. Tumejenga tenki la zaidi ya milioni 3 pale Buswelu, kwa maana ya Buswelu, lakini wananchi wa Buswelu wameona tenki linajaa maji, wao hawana maji. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umefika hapa na mimi nilifika eneo hilo la tenki, tulisema tunaleta milioni 500. Milioni 500 imekwishafika. Nataka niwaambie MWAUWASA, mnanisikia na mpo hapa, hamna kisingizio kwa watu ambao hawana maji, na tenki la maji ambalo tumeshalijenga linajaa maji zaidi ya lita milioni 3. Hawa changamoto yao ni mtandao. Tunawapa wiki 6 tu. Mtu ambaye anashindwa kazi hiyo akatafute shughuli ya kufanya. Pale kuna tenki la maji zaidi ya lita milioni 3. Haitokuwa busara mtu aone tenki la maji alafu hana maji. Kwa hiyo sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Jukumu letu ni kuwapatia wana Buswelu maji. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa hiyo mkurugenzi wa MWAUWASA yupo, na mimi Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kijana tu. Atakayezingua tutazinguana mchana kweupe ili wana Buswelu waweze kupata maji safi na salama. Lakini eneo lingine, ndugu zangu wana Ilemela, mahitaji ya maji katika jiji la Mwanza ni lita milioni 160. Mtambo wetu wa Capri Point una uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Kwa hiyo nini maana yake? Tumekuwa na ongezeko kubwa la watu, lakini mahitaji kwa maana uzalishaji wa maji umekuwa ni mdogo. MWAUWASA, pamoja na kiwango hiki cha maji cha lita milioni 90 ambacho mnakichokizalisha, naomba sana na maelekezo ambayo tunayoyatoa, lazima mgao mnaotoa lazima uwe fair. Sio hawa leo wanapata siku 8, hawa hapa wanapata siku 1, hawa wapati kabisa. Hichi kilichopo lazima kisimamiwe ili wananchi wengine ikiwemo wana Buswelu waweze kupata huduma ya maji safi na salama.